Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, bado tunaendelea katika darsa yetu ya hadithi, na leo tukiwa katika karatasi ya 80. Karatasi ya 80 ndipo ambapo tunaanza kuondoka na maneno yaliyomo ndani ya karatasi hiyo, nayo ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya kufundisha umma ili kila jambo liwe wazi kimafundisho na mtu asiwe na wasiwasi. Na maana kama itakuwa hajapata kufundishwa, basi akiyapata hayo mafundisho tu jambo litakuwa liko wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona kwenye karatasi hii anakwenda kuwafundisha watu swala na namna ya kuleta sijida tisawi, sijida ya kusahau. An Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira qala, amesema salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda alashiyi, Mtume sallallahu alaihi wasallama alituswalisha. Swalla bina Rasulullah, alituswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallama ihda salatai lashiyi, moja ya swala mbili za usiku. Qala, akasema Ibn Sirin, Ibnu Sirina, huyu ni mwanafunzi, anasema Ibn Sirin ni katika wanafunzi wa Abi Huraira. Asema wasamaha Abu Huraira ta, na alitaja Abu Huraira hiyo swala, walakin nasitu ana, lakini mimi nimesahau. Salla bina rak'ataini, yani qal, akasema fasalla bina rak'ataini, alituswalisha rakaa mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Ama ila khabashati marudhati, akaenda katika ubao ambao umewekwa chini, fil masjidi, msikitini. Fatakaa alaiha, akauegemea au akauchegemea. Kaannahu ghadhabanu, kana kwamba yeye ameghadhibika. Wa wadaa yadahu lyumna ala lyusra, na akauweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Washabaka baina asabihi, na akavipachanisha vidole vyake. Wa wadaa khaddahu al-aymana ala dhahri kaffihi al-yusra, akaweka shavu lake la kulia sehemu ya nje ya kitanga chake cha kushoto. Wa kharajat sar'anu, na akatoka kwa haraka, min abwabi almasjidi, katika mlango wa msikiti. Faqalu, wakasema masahaba, aqasurati salatu, pungua swala. Wa fil qaumi, na katika miongoni mwa watu ambao wapo, Abubakari wa Umaru, Abubakari aliwepo. Fahabahu ayukallimahu, wakaogopa kumsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wa fil qaumi, katika watu ambao walikuwepo, rajulun, aliwepo mtu fi yadihi tulu, mwenye mikono mirefu. Huyu mwenye mikono mirefu maarufu sana, yuqalu lahu dhul yadaini, anaitwa dhul yadaini. Yani Mungu alimbariki mikono yake ni mirefu, kwa jina lake walikuwa wakimuita dhul yadaini. Qal, akasema ya Rasulullah, anasema sasa dhul yadaini, ewe mjumbe wa Mungu, anasita am kasurati salatu, umesahau au swala imepungua? Qala, akasema Bwana Mtume, lam ansa, mimi sijasahau. Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akama yakulu dhul yadaini, na nyinyi masahaba munasema kama anavyosema huyu dhul yadaini? Faqalu na'am, masahaba akasema ndiyo, yani wale watu wengine.
Wakasema ndiyo, na sisi swala impunguzwa au misahau, swala impungua au misahau ya Rasulullah. Fatakaddama, Mtume akaja, faswalla mataraka, akaswali kile alichokiacha, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Makabbara, kisha akatoa takbira, wasajada, na akasujudi, mithla sujudihi, mfano wa sijida yake akiwa ndani ya swala, au atwala, au alirefusha zaidi. Thumma rafa rasahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake na akatoa takbira. Thumma sajada mithla sujudihi au atwala, kisha akasujudi mfano wa sijida yake akiwa ndani ya swala, au sijida hiyo alirefusha zaidi. Marafa rasahu wa kabbara, kisha akanyanyua kichwa chake na akatoa takbira. Farubama, sina hakika, saaluhu, huyu walimuuliza. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Fayaqulu akasema, nubitu anna Imrana ibn Husaini qala, nimeelezwa hakika Imran ibn Husaini amesema. Thumma sallama, kisha akatoa salamu. Katika maneno haya na hadithi hii kikubwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika alivyotufunza, na pale unaposahau ndani ya swala, vipo baadhi ya vitu vinakutaka ulete sunna ya sijida ya kusahau. Ishiria hapo, inshallah tutakuja kuongeza darasa letu karatasi zijazo.